Nam, tunaanza na taarifa tulizozipokea jioni hii ambapo waziri mkuu wa Pakistan amesema Marekani na Iran zimekubaliana kuhusu vipengele vya rasimu ya mwisho ya makubaliano ya kumaliza vita. Mpatanishi mkuu Shehbaz Sharif amesema kuwa amani iko karibu sana na kwamba Pakistan inafanya kazi na pande zote mbili kuhusu hatua zinazofuata. Hapo awali vyombo vya habari vya serikali nchini Iran vilitoa maelezo kuhusu kile wanachosema ni rasimu ya makubaliano kati ya nchi hizo mbili, huku Rais Donald Trump akisema makubaliano yanaweza kusainiwa hivi karibuni. Makubaliano hayo yanasemekana kuhusisha masuala kadhaa ambayo ni kumaliza kabisa vita katika pande zote ikiwemo Lebanon, kuachiliwa kwa mali za Iran zilizoshikiliwa pamoja na kutenga siku 60 za mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Lakini Rais Trump ametumia mitandao ya kijamii kueleza kwamba taarifa zilizovuja na Iran hazina uhusiano wowote na yale yaliyokubaliwa katika rasimu ya awali. Tamko hilo lilisababisha bei ya mafuta kupanda. Na hapo awali msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Ismail Baghaei alisema ripoti za makubaliano zilikuwa za kubahatisha na hakuna kilichokamilika rasmi. Donald Trump alitoa madai kadhaa kama hayo hapo awali na hapo jana alionya kuishambulia Iran vikali, lakini baadaye akabadili nia na kufuta mashambulizi yote yaliyopangwa. Ripoti moja kutoka Marekani inasema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitengwa katika mazungumzo ya hivi karibuni, lakini siku ya Ijumaa alisisitiza kwamba yeye na Donald Trump walikubaliana kwamba Iran haipaswi kuwa na silaha za nyuklia. Sasa ili kufahamu zaidi, tunaungana na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rahbi akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Rahbi, karibu sana. Umepokeaje tangazo la Pakistan kwamba Marekani na Iran wamekubaliana kuhusu vipengele muhimu vya amani?
Bila shaka ilikuwa ni kitu ambacho kimejadiliwa hapo kabla kwa sababu hizi taarifa zilikuwepo kabla ya siku mbili tatu. Naweza kuambia kabla ya mashambulizi haya ya juzi ya Marekani kuhusu kudondoshwa helikopta, haya mazungumzo yalikuwepo. Kilichokuwa kinachelewesha ilikuwa ni Marekani kujaribu kutafuta kubadili vipengele, hata kusikia kuwa wale maafisa wa diplomasia wa wapya Qatar waliokwenda Irani walikuwa wamekwenda kwa niaba ya Marekani kujaribu kubadili baadhi ya vifungu, lakini ikaonekana haviwezekani. Kwa hiyo Pakistani inatuambia kuwa wamefikia makubaliano, lakini ni makubaliano ya kukata uhasama, yani ni makubaliano ya usitishaji wa vita, ila sasa wataingia kwenye mjadala maalum sasa katika kutatua yale ambayo yaliwafanya wapigane. Maanake kuwa hakuna lolote katika yale yaliyowafanya wapigane limetimizwa au.